Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kumpongeza kulingana na kitu ambacho aliweza kukifanya siku ya jana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaona kijana wetu lazima tumpongeze kwa sababu kitu alichokifanya kizuri sana alafu ni kikubwa zaidi. Siku ya jana tunafahamu alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatumbuiza pale kwenye tuzo za MTV EMA, na yeye alikuwepo pale akienda wadai kwamba ulikuwa ni mgongo wa Maruma, lakini kikubwa ni kwamba kaperform na anakuwa ni msanii wa kwanza wa Afrika, msanii wa kwanza Afrika, si Nigeria, si South Africa, si Ghana, si wapi, ila Rayvanny kuonekana kwenye jukwaa la MTV EMA akiperform. Tukamwambia tushazoea wazungu tu, tushazoea watu akina Ed Sheeran, Justin Bieber, akina nani na wengine wengi kutokea mataifa makubwa ambayo yameendelea kimuziki, na Afrika hatujabahatika kupata, tulikuwa hatujabahatika kupata mtu ambaye ameenda kuperform kwenye jukwaa lile kubwa kama lile, unajua zile. Sasa baada ya kuwa Rayvanny kuonekana na amesifiwa kwamba ndo msanii wa kwanza wa Afrika kuonekana akiperform kwenye jukwaa hilo, wamekuja serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mambo ya sanaa na utamaduni, vitu kama vile, wameweza kupongeza Harmonize. Hii ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeweza kumpongeza msanii Rayvanny kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hiko, wakawa wamempa pongezi yake kusema kwamba taarifa hii inatoka kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, inasema kwamba tunapongeza msanii Rayvanny kwa kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika mabano pale Tanzania, kutumbuiza katika tuzo za MTV EMA za mwaka 2021 zilizofanyika Novemba 14, 2021 mjini Budapest, Hungary. Huko ndo zile kufanyika siku ya jana Budapest, Hungary. Katika tunasema kwamba tunaendelea kuwapongeza Jamhuri ya Wapambanaji na kazi iendelee. Hii ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeweza kutoa pongezi zake kwenda kwa msanii Rayvanny kwa kitendo kile ambacho kimeweza kufanyika siku ya jana, kuonekana amekuwa mtumbuizaji wa kwanza kutokea Afrika. Tunakuwa proud sisi wa Tanzania kwa sababu ametuwakilisha vizuri. Kama ni rekodi basi zimeshaandikwa kwamba watu pekee ambao washakanyaga kwenye jukwaa la MTV, Rayvanny pia atakuwepo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni pongezi kwetu. Mimi naamini sasa kama kashafungua Rayvanny, hata wakifuata wengine sio mbaya, kwa sababu tayari sisi tumeshapata mwakilishi wetu na kafanya vizuri vizuri sana. Na performance jamani, wale ambao hamjaiona performance ya Rayvanny ilikuwa ni performance kali sana. Ndio maana hata serikali imeweza kuona kwamba ni jambo zuri tukimpongeza kijana wetu na tukijivunia kwa kitu ambacho ameweza kukifanya kikubwa kuwakilisha taifa letu, kwa sababu unajua ile kuulizwa unatokea wapi nini, unasema Tanzania, unakuwa unatangaza taifa letu kiujumla, na tuko happy na tuko proud na wasanii wetu waendelee kufanya vizuri zaidi ya hapa, na next time basi wawe wawakilishi hata wawili watatu, mmoja atajwe kwenye tuzo, mwingine pia aende hata aitwe kama mtumbuizaji pale kwenye jukwaa, vitu kama vile. Tunakuwa proud sana na wasanii wetu kutokea Tanzania na East Africa kiujumla. Big up sana kwake Rayvanny, lakini pia tunashukuru sana serikali kwa kuweza kukumbuka na kuwapa motivation vijana ambao wanajitahidi kwenye sanaa, kwa sababu unajua unapoona hadi serikali imeona mchango wangu, una feel proud, sema da, kumbe hadi serikali inanifuatilia eh? Kumbe hiki nilichokifanya sio kama tu ni cha watu wa Instagram, watu wa ombeombea, kumbe hadi serikali imeona ninachokifanya ni kikubwa. Big up sana kwako Rayvanny na serikali kiujumla. Wewe akasema kwamba mnahangaika na mwanaume aliyetulia tuli akifanya mambo yake, kwa kifupi the man ni moto sana. Sio kwamba da, hongera sana ise Konde Boy, Konde Boy tena. Konde Boy hawezi kukufikia hata siku moja. Rayvanny wewe ndio unatuwakilisha Tanzania, na wakeka wakijua one day hata Simba atakuja akalishwe. Wasa kama mimi nampongeza Wizkid kushinda tuzo, acheni unafiki, mpongezeni basi.
Unasema kwamba mara nyingi tatizo la nguvu za kiume linasababishwa na okay. Huyu anasema kwamba serikali ingeweka sheria kila msanii aposti picha ya pongezi, atakayebisha basi ahukumiwe. Rayvanny, serikali imekutambua. Kwa hiyo serikali ingeweka utaratibu kila msanii, kila mtu aweze kuposti picha ya Rayvanny kwa sababu toka tokea kwenye tuzo za MTV EMA kama miongoni mwa performer waliokuwa wakiperform siku ya jana. Sasa jamani, itakuwa sio haki sasa, kwa sababu kila mtu ana mtu, kuna watu ambao anawashabikia. Ukisema kwamba serikali iweke utaratibu kila mtu aposti picha ya Rayvanny, inakuwa sio shikaji, unakuwa unawakosea, unakuwa hujatenda haki. Unasema kwamba mama, mambo ni moto sana kiukweli, mambo ni moto, endelea kuwanyosha baba, endelea kufanya mazuri zaidi ya hapo, kila siku, kila kukicha, Rayvanny to the top. Of course Asibu Rayvanny ni msanii ambaye huwa mambo yake nda kama vile hayapo, lakini yapo kwa ukubwa sana. Rayvanny tukamchukulia poa sana, lakini mambo yake ni makubwa zaidi, ni makubwa zaidi. Kwa hiyo shangae tu anaposti mara nyumba, kaposti bila nini, mara kaposti vitu gani. Kwa hiyo Rayvanny unaweza kumchukulia poa sana kwamba ni mwamba fulani labda vitu hana, lakini ana mambo makubwa sana kiasi kwamba akija kuyatoa yote basi watu mnapoteana. Unasema kwamba eti bange na ugali. Okay, unasema kwamba kashatangazwa na hayati rais wa dunia, itakuwa wizara. We vipi? Halafu show zenyewe za kujiombea mwenyewe, show zenyewe kajiombea mwenyewe, halafu mnaongea nini? Acheni hizo. Sasa kwamba Harmonize asivi ndo habari ya mjini, hata mfanye nini huyu mwamba hawezi mkamshusha. Huyu anasema kwamba Tanzania nako kwa kupongezana ujinga, mko vizuri sana. Sasa hapo kitu gani cha maana kakifanya mpaka mnampongeza? Jamani, watu wanafiki. Yaani serikali kumpongeza Rayvanny ni kitu cha amna, ni ku appreciate kwa sababu hii Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kazi yake ni kushughulikia michezo kitaifa, michezo, wasanii, vitu kama vile na mambo yote ya kiutamaduni. Yenyewe ndio kazi yao hiyo. Sasa akitokea msanii kafanya vizuri nje, lazima impongeze jamani, sio kwamba wanapongeza vitu vya kijinga. Unasema kwamba yani unalipwa okay. Unasema kwamba halafu we mshamba sana, kaa kwa kutulia, huyu hana issue yoyote wala asiwaambie kwamba kafanya yeye bila Maruma hii ngoma isingefika popote na wala singeitwa. Hivyo hivyo pia Maruma aliweza kupenda ngoma ya Rayvanny, alipoipenda akasema tufanye kazi, kufanya kazi ndio hii hapo, hiyo kazi ndio akaenda kuperform kwenye tuzo za MTV EMA. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yani wimbo wa Rayvanny ambao ulikuwa na ubora fulani hivi ni mkali, umeweza kufika global, umeenda mbali ukamfikia mpaka Maruma. Maruma kaupenda kufanya remix, amefanya remix, ndio remix hiyo imesababisha Rayvanny kuonekana kwenye tuzo za MTV EMA. Huyu anasema kwamba Rayvanny hongera sana kaka, hadi serikali imekutambua. Hakika ngoma yako ni kali sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Dropisha kwenye mtandao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.